Tuanze. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante siku ya leo tunapojumuika na kukusanyika kwa ajili ya kukumbuka siku ya kuzaliwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tunafuraha kwamba tunaweza kufanya ushirika na wewe pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo kupitia neno lako na Roho wako. Najua una mengi mazuri ya kusema nasi, una mengi ya kutukumbusha, kutujulisha na kutuongoza. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya kukubali kuja duniani na zaidi ya yote kwa ajili ya kutoa uhai wako kwa ajili yetu sisi sote. Na kwa njia ya damu yako tumepata njia iliyo hai ya kumfikia Baba kupitia mwili wako uliotolewa. Pazia limepasuliwa na tunaweza kusimama mbele za Mungu tukiwa wenye haki, tukiwa watakatifu, tukiwa hatuna hatia, mawaa wala lawama. Roho Mtakatifu, asante kwa vile ambavyo unatuongoza na kutia katika kweli yote. Asante kwa vile ambavyo unamtukuza Kristo. Na siku ya leo pia tunajua uko tayari kusema nasi, masikio yetu yako tayari kusikiliza. Naomba kila neno litakalotoka katika kinywa changu liwe ni neno ambalo linaweza kuleta mabadiliko katika wote ambao wanasikiliza somo hili. Amen. Okay. Twende moja kwa moja kwenye Bible Christmas leo. Kwa kama nilivyosema, hatusherehekei tarehe. Si ndio? Tunasherehekea siku. Ama? Kwa hiyo kwangu mimi haijalishi. Si Wakristo wengi na dunia nzima wanajua kuzaliwa kwa Yesu ni tarehe 25 mwezi wa 12. Ndio siku ambayo inatambulika. Orthodox Church wao wanaamini tarehe 7 mwezi wa kwanza. Anabaptista wanaamini tarehe 6 mwezi wa kwanza. Alafu jirani zetu ambao wanamwamini Yesu kuwa ni nabii na sio mwana wa Mungu wanaamini kwamba amezaliwa tarehe 12 mwezi wa 6. Kwa hiyo haijalishi. Swala ni muhimu. Iko siku moja katika siku 365 ambayo Mwokozi alizaliwa duniani, ndio hicho ambacho tunasherehekea. Kwa hiyo unaweza kuamua tarehe yote, siku yote katika mwaka. Sawa? Ni kama vile watu wengine wanasemaga hatutaki kuabudu Jumapili, Jumapili ni siku ya jua. Bangi mbichi tu. Kwani hiyo Jumapili iliumbwa na nani? Na Ibilisi? Siku zote zimeumbwa na Mungu. Kwa hiyo ukichagua siku yoyote kumwabudu Mungu, siku yoyote kumfurahia Mungu, siku yoyote kumshukuru Mungu, poa. Kwa hiyo baada ya kusema twende Luka mlango wa pili. Luka mlango wa pili. Tujikumbushe kidogo. Okay. Anasema hivi, siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto. Kaisari ndo alikuwa tungeita mfalme wa taifa la Rumi. Kwa Kiingereza wanasema ama unaweza kusema emperor. Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Sawa? Orodha hii maana ni ulimwengu ambao ulikuwa kwa chini ya Warumi. Sawa? Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehem, kwa kuwa yeye ni wa mbari na jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye ameposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia. Sawa? Akamzaa mwanae kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Vitu kadhaa kwanza haraka haraka hapa. Sawa? Ukienda Mathayo, kumbuka hapa anasema Yusufu na Mariamu wako Galilaya, Nazareti. Kwa amri inapotolewa watu wakaandikishwa, maana yake sensa, inabidi afunge safari kutoka Galilaya aende Bethlehem. Tunakwenda sawa? Sasa kwa nini hiyo ni muhimu? Ukienda kwenye Mathayo mlango wa pili, baada ya Yesu kuzaliwa, niruke kwa ajili ya kwenda kwenye pointi. Anasema tuanze mstari wa 4. Huyu ni Herode anaulizia habari za Yesu. Anasema akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Mstari wa 5. Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, Huu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayechunga watu wangu Israeli. Kwa hiyo anaulizia kwamba Kristo anazaliwa wapi. Kwa hiyo nabii zote zilikuwa zinasema Kristo atazaliwa wapi? Bethlehem. Turudi Luka 2. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba Mariamu alikuwa mjamzito, yuko Galilaya, Nazareti. Nasema hivyo nimekosea? Anasema Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti. Ina maana Yesu angezaliwa Nazareti ama angezaliwa Galilaya, maana yake nini? Maandiko angekuwa hajatimia na Mungu angekuwa nini? Muongo. Si ndio? Na tunafahamu Mungu sio nini? Muongo, si ndio? Anasema anaangalia neno lake siku zote kufanya nini? Kulitimiza, si ndio? Anasema neno linalotoka katika kinywa chake lazima lifanikiwe katika mambo yote ambayo amelituma, nalo litatimiza mapenzi yake yote. Kwa hiyo unapata picha gani? Naomba nikuchungulishe siri. Sababu ya Kaisari Augusto ama mfalme Augusto kutangaza sensa, hakuwa na shida ya sensa. Ni wazo ambalo Mungu alimuingizia kwamba nataka utangaze sensa, watu wote waende kuhesabiwa kule walikozaliwa. Mungu akijua automatically itamsukuma Yusufu arudi wapi? Bethlehem. Maana yake nini? Kama umemwaminia Mungu kitu chako, yuko tayari kubadilisha sheria za nchi kwa ajili yako.
Amen.
Aidha zifutwe, ziandikwe upya, zitungwe mpya, chochote kile. Yuko tayari alete mabadiliko ili tu kile ambacho amekuahidi, kile ambacho umekipokea kiweze kutimia. Yaani anazungumzia kuhusu wewe. Okay, hujanisikia? Yaani anasema Mungu yuko tayari kubadilisha hata sheria za nchi kwa ajili yako wewe, sio kwa ajili ya watu wake, kwa ajili yako wewe. Si wengi mnaamini no, nazungumzia kwa ajili yako. Huwa anawaambiaga watu alafu wanacheka. Si nilikuwa nadaiwa motor vehicle license 240,000. Alafu ikabidi Mungu asukume serikali wafute nani? Motor vehicle license. Sasa najua wako wengi waliosamehewa hela nyingi kuliko mimi. Lakini si ndicho nachoamini. Si lazima uanze kujifunza kuamini hivyo. Usiseme unajua ni wewe sema ni kwa ajili yangu. Ukishaanza kufanya hivyo then unaanza kusababisha matukio yatokee kwa ajili yako. Mbona kama mnielewi? Ndio maana asubuhi akwambia sheria imekataa, unaambia subject to change, hiyo inabadilika kwa ajili yangu. Mko wapole sana, haina shida. Kwa hiyo Augusto anatoa tamko, watu wakahesabiwe, lakini waende kuhesabiwa katika maeneo ambayo yametokea. Kwa hiyo automatically inamlazimisha Yusufu aende Bethlehem. Kwa hiyo maana yake ni kama umepokea neno kutoka kwa Mungu na ukasimama, ukalisimamia, Mungu yuko tayari ageuze kila kitu juu chini ili tu aweze kutimiza kile ambacho amekwambia wewe. Napenda mtumishi mmoja wa zamani anaitwa Smith Wigglesworth. Alikuwa anasema Mungu yuko tayari apite watu milioni 2 ili aweze kufikia wewe. Wewe uliyemwamini, sio wewe tu, wewe uliyemwamini. Tuko sawa? Okay, tena kwenye pointi nyingine. Anasema, angalia mstari wa 5, anasema ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zile za kuzaa zikatimia. Akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hapakuwa na nafasi katika nyumba ya wageni. Tafadhali, Yesu hakuzaliwa kwenye zizi la ng'ombe. Si najua kuna hii porojo inazunguka dunia nzima kwamba Yesu alizaliwa kwenye zizi la ng'ombe. Yesu hajawahi kuzaliwa kwenye zizi la ng'ombe. Kuna tofauti kati ya zizi la ng'ombe na hori ya kulia. Kwa wale walio wafugaji wanafahamu hori ilivyo. Wangapi wanajua hori ilivyo? Imekaaga hivi alafu unaweka majani hapa, alafu ng'ombe anakula. Wangapi wanaijua hiyo? Hii ndio hii inayozungumziwa hapa kwamba maana yake ni kwamba mtoto amezaliwa, hatujui kama alizaliwa nje, alizaliwa kwenye uwanja, alizaliwa kwenye nini. Lakini inapofika kwenye mahali pa kulaza mtoto, Mariamu hakuwa na mahali pa kulaza mtoto. Kwa hiyo anamchukua mtoto anamlaza kwenye nini? Kwenye hori ya kulia ng'ombe.
Hatujui kama alikuwa anazuia upepo usimpige ama vumbi, we don't know. Lakini sio, hajasema kwamba amezaliwa kwenye zizi la ng'ombe. Kuna mfugaji hapa? Ama mtu aliyewahi kufuga? Wangapi wanajua hori ni nini? Wangapi wanajua hori sio zizi? Na mara nyingi hori liko nje, haliko ndani ya zizi. Si ndio? Ng'ombe anatoa kichwa, analia nje ili muweze kuweka majani, haiko ndani ya zizi. Maana wengine wakisikia Yesu amezaliwa wanawaza kwamba Mariamu anakanyaga mavi ya ng'ombe alafu anaambia Yusufu shika huko msije kateleze. Na ndio maana wengine wanatetea umaskini, wanasema Yesu mwenyewe alizaliwa kwenye zizi la ng'ombe. Hakuzaliwa Umasaini, amezaliwa kwenye okay. Inaeleweka? Okay, naona imekuwa ngumu kumeza, haina shida. Mimi nimekusomea Biblia inavyosema. Hori ya kulia ng'ombe, ama haijaandikwa hivi? Wangapi wanajua kuna tofauti kati ya hori ya kulia ng'ombe na zizi la ng'ombe? Kwa hiyo nadhani alizaliwa wapi? Hayo tuyaache. Mstari wa 8. Na katika nchi ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi nimewaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wangapi? Watu wote, sio Wayahudi tu, watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu nani? Mwokozi, ndiye nani? Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara. Kwa hiyo anasema leo amezaliwa nani? Mwokozi. Mwokozi anaitwa nani? Kristo Bwana. Si ndio? Amezaliwa lini? Leo, sio kesho. Ha? Leo amezaliwa Mwokozi Kristo Bwana. Sawa? Tunafahamu Mathayo 1:21 anasema naye jina lake utamuita Yesu, ndiye atakayewaokoa wanadamu kutoka katika dhambi zao. Najua Biblia ya Kiswahili inasema ataokoa katika dhambi zao. Na ndio maana wachungaji wengi wanaamini vibaya na washirika wao. Amesema kutoka, sio katika. Vitu vile tofauti. Sawa? Kwa hiyo Yesu manake Mwokozi, Kristo manake mwana wa Mungu, Bwana manake ni mfalme na mtawala wa vitu vyote. Wangapi wanakumbuka Isaya 9:6? Mtoto amezaliwa, mtoto mwanamume amepewa. Si ndio? Kwa hiyo Yesu Mnazareti amezaliwa, Kristo tumepewa, ambaye ni mwana wa Mungu. Ha? Wengine hesabu inakuwa ngumu eh? Si wakati mwana wa Mungu anakuja duniani ilibidi awe na mwili. Na huo mwili aliupata kwa Yesu wa Nazareti. Kwa hiyo ukichanganya mwili na mwana wa Mungu, Bwana wa Adamu na mwana wa Mungu, unapata nini? Yesu Kristo. Bwana wa vyote. Wapi? Rohoni na wapi? Na mwilini. Tuko sawa? Okay. Kwa hiyo anasema hii ndiyo ishara kwenu, mtakuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Mara walikuwapo pamoja na huyo malaika wingi na jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu wapi? Mbinguni, na duniani iwe nini? Amani. Kwa nini? Hiyo aliwaridhia futa, ni ujinga tu andika. Kwa watu aliwaridhia ni kwa sababu tafsiri ni mbovu. Wakisema watu waliowaridhia, naona kama vile kuna watu wamewaridhia na kuna wengine hawajawaridhia. Kwa Kiingereza anasemaje? Peace on earth and goodwill towards what? Ndio tuangalie kwa Kiingereza anavyosema. Tafsiri nyingine zinakosewa, zinaleta. Angalia anasema New King James Version. Glory to God in the highest and on earth peace, goodwill toward men. Mapenzi mema juu ya watu wote. Kwa hiyo anasema amani duniani, mapenzi mema ya Mungu juu ya watu. Kwa hiyo kwa maana nyingine ujio wa Yesu Kristo duniani ndio siku ambayo Mungu alitangaza peace, kwamba hana beef na dunia. Tunajuaje? Kwa sababu tunaona kwenye maandiko. Kwa mfano, Mwanamke yule amekamatwa kwenye uasherati, uzinzi, whatever, kaletwa kwa Yesu. Mafarisayo amekuja anasema huyu jamaa Musa alisema agongwe mawe. Wewe unasemaje? Si ndio? Anasema asiyekuwa na dhambi apige nini? Atupe jiwe la kwanza. Alafu wale jamaa wanatawanyika wote. Anasema binti, washtaki wako wako wapi? Anasema hawakukuhukumu? Anasema na mimi sikuhukumu. Enenda usitende dhambi tena. Kuonyesha kwamba mtizamo umebadilika wa Mungu. Kwa sababu ya nini? Peace. Zamani ukimkosea Mungu anapita na wewe kabla Yesu hajaje. Yaani actually hata alikuwa hahitaji kuambiwa, akihisi tu. Kasoma Biblia yako. Soma Agano la Kale uone akihisi tu kimekula kwako. Unajua nikiwa Arusha nilikuwa nasoma story ya wale wapelelezi 12. Wakaenda alafu 10 wakaleta hivyo ripoti mbaya. Alafu wale wawili Caleb na Joshua wakasema tunaweza bila shaka kupanda na kuchukua nchi. Alafu hao 10 wakawaingizia Israeli sumu. Israeli wakaanza kulia wote usiku kucha, wakasema ni afadhali tungekufa Misri ama tungefia katika jangwa hili kuliko kuja kufa kwa mikono ya hawa jamaa. Of course Mungu akasirika, akashuka, akasema, anaambia Musa, hawa watu wataendelea kunikataa mpaka lini? Na kwa nini hawataki kuniamini? Sasa nilikuwa nasomaga tu story mpaka pale anasema nitawafanyia kama alivyosema masikioni mwangu. Juzi nikiwa Arusha nikasema ngoja niendelee kidogo, kwa sababu na story nilikuwa naifuatilia. My friend, baada ya kumaliza kuongea, unajua kilichofuatia? Wale wapelelezi 10 akawaua hapo hapo. Yaani imagine Mungu amemaliza kuzungumza alafu wale 10 wote Israeli wote mkojo, wakasema tunaenda kupigana, tunaenda kupigana. Yaani sio kwamba hiyo kibano waliiona hapo. Mungu alikuwa na mchezo zamani. Sasa unajua na mimi ni mbea. Nikamwambia Mungu, naelewa kwamba uliwaua hawa watu kwa sababu waliingiza sumu kwa watu wako ili wasimwamini Musa na Haruni na wasikuamini wewe. Vipi siku hizi kwenye neema? Hao wanaoingizia sumu wengine wasiamini neno lako, wasiamini mtumishi ule mtumwa, inakuwaje? Unaelewa inakuwaje mwalimu? Mungu amebadilika.
Sauti ya ramani hii ya Yesu
Ipi hiyo? Kwa hiyo safari iko tayari watu wake waharibiwe, waingiziwe sumu, wasimwamini, wamkatae. Alafu anakaa kimya tu.
anashughulika, lakini
Anashughulikaje?
kwa neema,
Kivipi yani? Maana nilitaka kujua kwamba inakuwaje tuko kwenye neema sasa hivi na wewe umesema huna bifu na mtu. Nataka kujua. Akaniambia bado ninaua lakini style ya Agano Jipya.
kama Sauli.
Sauli ipi?
Paulo.
Paulo hakuwa katikati ya kundi. Paulo ni mpinzani, yuko nje. Tunazungumzia hapa watu wa Mungu walioitwa kwa jina lake, wako katikati, wanaanza kuingizia wengine sumu, wasimwamini Mungu. Sauli alikuwa ni mtu baki. Nikamuuliza akasema no, bado naua lakini katika Agano Jipya. Nikamwambia elezea. Akaambia unakumbuka story ya mwana mpotevu? Anasema alikuwa amekufa sasa yu hai, alikuwa amepotea sasa amefanya nini? Akasema mtu akianza kuingiza sumu kuharibu watu wangu, nachofanya namuondoa yule mtu katikati. Hamuui ila anamuondoa. Maana ni kwamba yule mtu anakwazika ghafla, anachukia. Sasa mimi sitaki kwenye ile kanisa tena. Anaondoka na sumu yake. Na kwa bahati mbaya sana watu wa namna hiyo, kuna tofauti ya umepata ufunuo ukaondoka, na kuna tofauti kwamba umeamua tu uko kinyume, sasa unashambulia pale. Vitu vile tofauti. Kwa hiyo anasema namuondoa. Nikamwambia na akienda kwa kwingine. Ha? Na unajua funny enough, mara nyingi akienda kwingine nako atulie. Kwa nini? Kwa sababu ni Mungu yule yule aliyemkimbia kule ndio yuko huku. Tuyaache. Kwa hiyo tuko kwenye Agano Jipya. Kwa hiyo anasema peace. Nini? Peace. Sasa peace hapa, peace ina maana nzuri. Kwa hiyo anasema amani duniani. Si ndio? Amani wapi? Duniani. Hajasema mbinguni eh? Wale wapendwa wanachukua vitu vya dunia wanapeleka mbinguni. Amani duniani na nini? Na mapenzi mema, si ndio? Goodwill. Mapenzi mema juu ya nini? Juu ya watu ama watu wote. Kwa sababu Yesu alifia nini? Ulimwengu wote. Kwa anasema amani na nini? Na mapenzi mema juu ya watu wote. Sasa baada ya kusema hayo, tende kwenye meseji yetu. Kwa maana yake nini? Maana sasa unaweza ukasoma tu ukakimbia. Si neno amani tunafahamu neno la Kiebrania anasema shalom. Shalom ni neno ambalo pana kulitafsiri kwa namna moja ni maana moja ni ngumu. Shalom maana yake ni amani kama ilivyosemwa, lakini pia maana yake ni ustawi, lakini maana yake ni afya, maana yake ni uzima, maana yake ni utele, maana yake ni ulinzi. Yaani ni kila unapendaga mzee Kenneth Copeland anasema nothing missing, nothing broken. Hakuna kilichopungua wala hakuna kilichoharibika. Kwa hiyo maana yake anasema kuanzia sasa hivi maisha, mawazo ya Mungu na mtizamo wake kwa wanadamu ni kwamba kuwapatia maisha ambayo hayana kitu kilichopungua wala hayana kitu kilichoharibika. Ndio maana ya shalom. Tuko sawa? Ama si sawa? Okay. Kwa maana yake nini? Kwa hiyo Mungu ana mapenzi mema juu yangu. Kivipi? Kiaje? Tende kwenye mstari mmoja utatusaidia. Okay, miwili kwanza. Mithali. By the way, niwaambieni kitu. Mithali nadhani na vitabu vingapi? 30? 31. Kwa hiyo una uwezo wa kusoma kila mlango mmoja kila siku. Ukifika mwisho wa mwezi utakuwa umesoma kitabu chote cha Mithali. Na kama unataka kujua mambo ya maisha, nenda kwenye Mithali. Utapata vitu vingi sana vya kukusaidia. Kwa hiyo Mithali 3:3-5 anasema hivi. Anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee mbicho wako mwenyewe. Usitegemee akili zako mwenyewe, si ndio? Kwa lugha nyingine anasema mtegemee Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Okay, that is good message. Sikiliza. Imani inafanya kazi wapi? Moyoni, sio wapi? Kwa hiyo anapokuambia mtegemee Bwana kwa moyo wako wote na wala usitegemee akili zako, anakuambia nenda kwa nini? Kwa imani, na wala usiende kwa nini? Kwa kutegemea akili zako. Inakuja ikuje? Okay, unajua akili ina sarakasi. Unajua akili ina sarakasi? Moyo unaamini kile ambacho Mungu amesema, lakini mara nyingi akili inasema a. Mfano unaoni excite, unaonifurahisha kuliko wote ni mfano wa ile kesi ya kwangu nilikuwa nayo mahakama kuu wakati wale jamaa wameshtaki. Unafahamu neno linavyosema? Neno linasema katika Warumi 8:33 anasema ni Mungu ndiye mwenye kuhesabia haki. Nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Maana Mungu ndiye mwenye kuhesabia haki. 34 anasema tena ni nani atakayewahukumia adhabu? Maana Kristo ndiye aliyefanya nini? Aliyekufa naye amefufuka, yuko mkono wa Mungu, naye ndiye anatuombea. Sawa? Nakumbuka wakati wananipeleka High Court, nikasoma na huo mstari. Nikasema baba, hii kesi walionishtaki nayo ni batili. Wewe ndio umenihesabia haki, hakuna anaweza kunishtaki. Na kama wanasema nimefanya makosa, fine, sina tatizo na hilo, lakini Yesu Kristo ndiye aliyekufa akalipia nini? Makosa yangu. Kwa hiyo hakuna kunihukumia adhabu. Kwa hiyo kesi ni null and void, ni batili. Ndio ulikuwa msimamo wangu. Ikaenda ikadangadanga hapo karibu miaka mitatu mingine haisikilizwi, nikawa nasema oh yes, haisikilizwi kwa sababu. Alafu siku moja Mungu akanielekeza akaniambia kuna shida irekebisha hapa, nikarekebisha. Kesi ikaanza kusikilizwa. Wangapi wanajua hilo ni tatizo? Wakishaanza kutoa ushahidi na mimi nikaanza kutoa ushahidi, wangapi wanajua ni kwamba umeshtakiwa? Mbona hamtaki tena? Si ndio? Au hujashtakiwa maana yake ni kwamba kesi ilitakiwa itupwe tangu siku ya kwanza, mahakama kuu ikatae iseme hapana. Lakini ushahidi unaletwa. Wakaleta ushahidi na mimi nikapeleka ushahidi. Ibilisi ananiambia iko wapi? Akili yangu inasema sasa, ya wapi? Si ulisema huwezi kushtakiwa? Si mnatoa ushahidi? Umeshtakiwa hujashtakiwa? Nasema amna, siwezi kushtakiwa. Mungu ndiye alinihesabia haki, hakuna anaweza kunishtaki. Yesu Kristo ndiye aliyekufa, hakuna anaweza kunihukumia adhabu. Tukaenda mpaka tukafunga ushahidi.
Tukapewa tarehe ya hukumu. Ibilisi anasema si unaona sasa na tarehe ya hukumu inakuja. Alafu unasema huwezi kushtakiwa. Nasema no, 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 no. Neno linasema mimi ni mwenye haki, Mungu ndiye alinihesabia haki, hakuna anayeweza kunishtaki. Na kama nina makosa, Yesu Kristo ndiye aliyekufa kwa ajili ya hayo makosa, hakuna anaweza kunihukumia adhabu. Kwa hiyo ninachokuambia hii kesi ni batili. Tukaenda siku ya hukumu. Nakumbuka partner wangu hapo nje anauliza vipi asiongelea shida. Nikamwambia sio tu kushinda, hii kesi ni batili. Tukaingia ndani kwa jaji. Jaji anaanza kusoma, mawazo anakuja, unashinda. Anasema hii kesi ni batili. Mungu ndiye alinihesabia haki. Unajua jaji akasoma, akasema nimesikiliza shahidi za pande zote mbili, nimeangalia, nimesikiliza hoja za huruma, kwa kuwa hawa waliomshtaki ndio wameleta, wameshindwa kuthibitisha kesi yao. Kwa hiyo ningeweza kuamua namna mbili. Kwamba ushahidi wao wa kutosha ni seme kwamba shamba sio la kwao, ama niamue kwa namna nyingine kwamba walitakiwa washtaki wale ambao wamemuuzia Huruma Gadi shamba. Kwa kuwa hawakumshtaki, hii kesi ni batili, haikutakiwa kuja mahakama kuu, kwa hiyo naifuta. Kana kwamba haikuwahi kuja mahakama kuu. Wangapi wanasema neno la Mungu ni kiboko? Yaani angeweza kuamua hivi, sasa siamui hivi, naamua kwamba hii kesi ni batili, haikutakiwa kuja. Kwa hiyo inafutwa, maana yake inafutwa kwenye rekodi za mahakama. Usiniambie neno la Mungu alifanye kazi. Usiniambie. Ndio yeye anasema kwamba mtegemee Bwana, si ndio? Kwa nini? Mtegemee Bwana kwa moyo wako wote, sio nusu, moyo wako wote, wala usitegemee nini? Sasa nafanyaje hiyo? Kama ameniambia nimtegemee Bwana kwa moyo wangu wote na wala nisitegemee mbicho wangu, nafanyaje? Tuna mambo ya maisha kila siku tunayo, tuna issues mbalimbali kila siku. Nafanyaje maamuzi? Unafanyaje maamuzi? Unajua nikaa sehemu nyingine wanasema kwenye Biblia kusema kuna sehemu wanasema ni habitable places, sehemu ambazo zinaweza kukaliwa. Alafu kuna watu wameamua kwenda kukaa mabondeni. Ama Marekani huko wamejengaga nyumba kwenye sehemu tornado inapita kila siku, vimbunga kila siku yani. Kwa hiyo unaenda kwa sehemu ambayo sio habitable. Muulize Mungu kakae wapi, atakwambia. Kwa hiyo tunalifanyaje hilo? Sasa twende kwenye Yeremia 29. Ndio kwa tunamalizia hapo. Mstari wa 11. Anasema maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Sasa hii nayo inakuwa siku za mwisho kama vile ndo nakata roho. Tusome kwenye NIV, New International Version. Ameweka vizuri sana. New International Version anasema hivi. Yeremia 29:11. Sawa? New International Version anasema hivi: For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. Tuko sawa? Kwa hiyo tungeitafsiri kwa Kiswahili chetu ingesemaje? Ingesema kwamba nafahamu mipango nilionayo juu yako, asema Bwana. Anasema ni mipango ya kukustawisha wala sio ya kukuumiza. Sawa? Sawa? Ni mipango ya kukupa tumaini na kukupa nini? Kesho njema, your future. Tuko sawa? Ama tuko sawa? Sawa si sawa? Sasa unajua mipango eh? Kama huna plans ufiki mahali. Na watu wengi tunaishi kama kuku alikatwa kichwa. Hatuna mipango. Januari inaanza kesho kutwa, wengi mnaanza hamna lolote. Yaani hata ukiambiwa upime kwa mfano mwaka 2019, nisaidie kama nirudishie mlango. Hata ukaniambia kwamba 2019 ufanye evaluation upime, unapimaje? Unapima kwa kutumia nini? Yeah? Nigeukie upande huu ama nigeukie upande huu?
Maana umefika 2019 umefika mwisho. Una plans, ulikuwa na plans gani mwanzo wa mwaka? Kwamba unaweza ukakaa ukaangalia ukasema okay, mipango ni nini? Nisaidie na wasomi. Si wataalamu wa fedha mnajua kitu lazima mnao financial plans. Maana yake nini? Mbona mnanigomea jamani? Tafuta hata kwenye dictionary basi, Merriam-Webster plans.
Mipango ya uchumi.
Mipango ya uchumi tunaenda sawa? Kwa Mungu anasema kwamba I have plans for you. Nina mipango kwa ajili yako. Nina mipango juu yako. I have plans for you. Ngoja tuangalie neno amesemaje. Neno anasema kwa maana ninajua mipango nilionayo kwa ajili yenu, asema Bwana, ni mipango ya kuwafanikisha na wala si ya kuwadhuru, ni mipango ya kuwapa tumaini katika siku zijazo. Mipango. Kwa hiyo Mungu ana mipango, Mungu ana plans. Kumbuka ameanza amesema kwamba mtegemee Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, wala usitegemee nini? Mbichwa wako, akili zako. Si ndio? Okay. Wapendwa, wangapi wanajua kwamba kichwa chako ni kimeta? Akili yako mwenyewe. Okay, mbarikiwe na Bwana, ya kwenu sio kimeta, ya kwangu mimi najua. Kama uamini uliza. Okay, watoto wangu wadogo hawajui bado. Muulize mke wangu anajua. Mchungaji Mkande huyu hapa shahidi, muulize wakati mara ya kwanza nakutana naye. Nimechoka hujawahi kuona. Si ukitegemea akili zako lazima uchemshe. Kwa hiyo anasema weka bichwa lako pembeni, chukua moyo wako peleka kwa Mungu. Alafu Mungu anasema kwamba unajua nini? Nina mipango, I have plans for you, nina mipango kwa ajili yako. Kumbuka tumesema Christmas, ndio? Amani wapi? Duniani, na mapenzi mema juu ya watu wote. Mapenzi hayo ni yapi? Kwa lazima niende kwa Mungu nikapate mipango. Kwamba Mungu unasema nini kuhusu hili? Mipango yako kuhusu ile eneo ni nini? Jamani hivi vitu, okay. Very simple example. Mwaka huu. Sawa? Tumeanza tukiwa kwenye radio ile Radio Sibuka. Si ndio? Tumeenda mwezi wa 9 wakapata changamoto waliopata. Sawa? Mimi huwa na msemo wangu mmoja umenisaidia miaka yote yani. Kuvuja kwa pakacha. Nafuu ya mchukuzi yani. Kwa hiyo nikafanya Alafu baadaye wakarudi. Of course tuliomba kanisa, na tuliomba warudi. Alafu tukajibiwa wakarudi. Lakini ingawa sitaki kwenda. Kwa kila siku nakaa unaaminia mahela naye anaweza biashara. Kwa wakati basi nimerudi tu hapo shingo upande yani, nikaenda Mbeya. Na waza kabisa mimi napiga chini ile redio. Unajua kilichotokea? Akasema huku Mbeya hawasikii injili kwa sababu hiyo redio huku Mbeya haifiki. Kwa hiyo ongeza redio nyingine. Kumbuka mimi natafuta kupunguza. Na akili yangu inasemaje? Kulipa hii hela ya Sibuka yenyewe mbinde, ukiniambia niongeze redio nyingine, wangapi wanajua ni mbinde squared? Uhitaji kuwa na akili nyingi sana kujua kwamba hiyo ni kasheshe. Na kwamba Mungu asipotokeze nakula kwako. Tukarudi Dar es Salaam, tumeendelea siku moja tukaenda redioni hapo, wakaongea kauli fulani ambayo sikuipenda. Kwa hiyo nimekasirika sasa, naambia Mungu, umesikia jamaa alichosema? Akasema yeye nimesikia. Nikamwambia kwa hiyo tunafanya, natoka. Akasema usitoke, ongeza redio nyingine. Nataka uongeze redio itakayokava kanda kaskazini, alafu ongeze na redio itaenda Dodoma. Wangapi wanajua sio habari njema? Mbona kama hamtaki kunisikiliza tena jamani? Si ndio amesema mtegemee Mungu kwa moyo wako wala usitegemee akili. Akili yangu inasemaje? Toka. Yeye anasemaje?
Ongeza.
Asipotokeza hapo angapo anajua ya usu. Wangapi anajua ya usu? Alafu nikaenda Arusha. Kwanza dili ya Mbeya nikapewa offer yani kwa Kiingereza tukasema ridiculous offer. Tukaenda Arusha. Nikiwa Arusha nikasema siendi kwenye ile redio.
Kwanza ataanza kuniwekea masharti hapo, ataanza kuniambia nilipe advance hela, nianze kulipa nini, mimi advance yenyewe naitoa. Kwanza na ya kwangu hapa. Nilipofika nikagairi nikasema siende. Sasa siku nimekaa kwenye maombi akasema nyanyua simu leo wapigie waambie unaenda kesho kutwa. Akili haitaki nikawapigia simu, nasema aisee kesho kutwa nakuja tutaongea. Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu huo upande ile redio ilipo, iko redio inaitwa habari maalum. Iko Ngaramtoni. Kwa hiyo kuna vijana wa kanisani wameenda wamefungua tawi Ngaramtoni. Kwa hiyo ilikuwa natakiwa nikaliangalie. Wangapi wanajua ni Mungu amekuseti? Nikaenda pale nasema tu, yani ninachotafuta katika kauli zao wazungumze kitu kimoja tu kinitibue, alafu tuishie hapo hapo. Wangapi wanajua hiyo? Kwa hiyo yani umekaa kama unasubiri tu yani waongee kitu ambacho hakifurahishi, yani tunafunguana mashati yani. Kwa hiyo nimefika pale tunaongea, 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 okay, nawasikiliza, okay. Nikaambia mkataba mnatoa, akasema mkataba tunatoaga lakini wiki ijayo tu hamna shida. Nikaambia malipo mnataka aweje? Sasa hapo ndo na wangapi wanajua hapo ndo pazuri pa kufungua mashati. Sasa ile redio inasika Kilimanjaro yote. Yaani nikizungumzia Kilimanjaro yote ni yote. Arusha yote, Manyara yote, inaruka inaenda mpaka Kondoa. Huku Kenya inaenda Kajiado yote, huo ukanda huo mpakani kanda kaskazini na Arusha yote. Alafu wana redio rafiki ambazo wanaunganisha na Kenya wako, Rwanda, Burundi, Kongo na Msumbiji. Sawa? Unajua ni sawa na nichaje shilingi ngapi? 50,000 tu. Kwa hiyo sasa nawauliza, kwa hiyo malipo yanakuaje? Nasubiria sasa waniambie tunataka ulipe. Anasema mtumishi, kadri Mungu atakavyokujalia. Kadri wangapi wanajua hapo mpaka hapo nimekosa sehemu ya hasira yani. Nimekuja sasa naambia mkataba, akasema wiki ijayo hamna shida. Wakati tunakaribia kuondoka nikamwambia mkataba, wakasema mtumishi sikiliza, wewe habari ya mkataba achana nayo. Wewe Januari lete vipindi. Alafu siku utakapokuja huko mbele tutaangalia habari ya mkataba, wewe lete. Usiegemee nini? Mtumaini kwa nini? Lakini anasema ana mipango. Sasa kiasi kwamba kuna redio nyingine tulitafuta Dodoma, naogopa kuongea nao. Yule mwakilishi nilimtuma juzi akapiga simu. Vipi? Anasema subiri. Sasa unaogopa unaweza ukapiga. Wakamwambia mtumishi walete vipindi tuanze tutalipa. Wangapi unajua sio nzuri sana? Ha? Ni nzuri lakini kwenye akili sio, lakini kwenye moyo ni. Kwa hiyo nimeacha kiporo kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pointi yangu ni hii. Mungu anasema ana mipango juu ya maisha yako. Na anasema mipango alionayo sio ya kukuumiza. Ni mipango ya kukufanikisha na kukustawisha. Si ndio? Anasema ni mipango ya kukupa nini? Tumaini katika siku zijazo. Sasa tumaini, wengi mkisikia tumaini mnatafsiri kama dunia inavyotafsiri tumaini. Kwa Kiingereza neno tumaini ni neno hope. Na hope ukiangalia kwenye dictionary kwa maana ya Kigiriki anasema ni joyful confident expectation of good. Ni matarajio yenye shauku kuhusu nini? Mambo mema. Sasa mimi nikuulize swali moja. Lini utaenda kuchukua mipango yako? Maana wapendwa na sisi ni mabingwa sana. Siku moja akanibana hapa. Nimekaa nimebandika mstari prayer room yangu, nimekaa naangalia na tabasamu nazunguka kwenye kiti namna hii. I know the plans I have for you. Hallelujah. Nikawa nafurahia. Alafu akaniuliza swali akaniambia, lini utapokea hii mipango? Sasa nyewe ni mabingwa sana wa kukiri yani, lakini hampokei. Najua mipango alionayo Mungu ni mipango ya kunifanikisha, ni mipango ya kunistawisha, wala sio mipango ya kuniumiza. Rako kokorobo. Okay, lini utachukua mipango? Ha? Ni sawa na glasi ya maji. Sasa najua nikinywa maji kiu itaisha. Oh haleluya. Nikinywa maji kiu itaisha. Oh nalibariki jina la Bwana amenipa maji. Nitakapokunywa maji tu kiu itaisha, alafu haunywi. Swali langu ni hili, lini Utaenda kuchukua. Ameshakwambia Yesu alipozaliwa ni amani duniani. Mapenzi yake juu yako ni mapenzi mema. Lakini anasema okay, usitegemee akili zako, nitegemee mimi kwa moyo wako wote. Alafu anasema nina mipango juu yako. I have plans for you. Lini utaenda kuchukua? Si tunamalizia mwaka? Na tunaanza mwaka. Wangapi wanajua ukiwa huna mipango huwezi tekeleza kitu? Sasa unaenda kuchukua mipango lini? Bwana Yesu asifiwe. Swali langu ndo hilo tu kwamba lini? Lini? You see, plan kwenye Merriam-Webster Dictionary anasema hivi, a set of actions that have been thought of as a way to do or achieve something. Si ndio? Kwa anasema nini? Ni hatua ambazo Kiswahili kigumu. Wenye wanajua Kiswahili na Kiingereza. A set of actions that have been thought of as a way to do or achieve something. Hivi unajua, ngoja nikwambie. Ngoja tupige story hii. Saa nyingine Ukristo tumeugeuza umekuwa kitu cha ajabu. Tunasahau hata tukisoma Biblia tunashindwa kuconnect mambo. Tunashindwa kuconnect dots wanasema. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kasome Biblia yako. Angalia kila mara Musa alipokuwa akikwama alikuwa anafanya nini? Anaenda kuongea na Mungu. Joshua alipokwama alikuwa anafanya nini? Anaenda kuongea na Mungu. Daudi alipokwama. Tena Daudi nilikuwa nampenda, katika walikuwa wananifurahisha kuliko wote Daudi. Na umeona story moja, Daudi anataka kwenda Keila kuwasaidia. Alafu akaenda akamuuliza Bwana, tukienda Keila vipi tutawasaidia wale jamaa watashinda? Mungu akamwambia bila shaka nenda. Alafu Daudi anakuja anawaeleza wapiganaji wake, wanaambia wapi wazobaya. Sauli anatutafuta, alafu tena kwenye vita ambayo haituhusu, hakuna hiyo sio. Daudi anarudi tena kwa Mungu. Anasema nimewambia wa jamaa zangu wamebisha. Tuende. Mungu akasema nenda. Akaja akaambia sasa tunaenda. Lakini nataka uone kitu kimoja. Kila mtu alienda kwa Mungu akauliza, alafu akapewa jibu. Kile alichoelekezwa ni Mungu mwenyewe ndio anakitekeleza. Na saa nyingine kwa sababu ya Upentekoste na Ukarismatic tunadhania kila kitu ni rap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  Sasa naye anasema matendo mema ambayo naibishia, ambayo Mungu alitangulia kuyaandaa tupate kuishi katika hayo. Sasa kwa Kiingereza hiyo anaposema matendo mema, kwa Kiingereza anasema good works. Good works sio matendo mema. Good works ni kazi njema. Si hawa waliotafsiri ni walokole ama washikadini. Wanawaza matendo. Utajuaje kama mimi nimeokoka? Ukishasema matendo maana yake umeingiza moral values, umeingiza nini? Nisaidie. Kiswahili. Na maadili. Na hapa azungumzii maadili. Anasema tu kazi ya mikono ya Mungu. Ukisoma kwenye lugha ya Kigiriki anasema tapestry. Nisaidie Kiswahili chake. Tapestry. Hamjui? Sanifu, ule ususi, kama mtu anasuka mkeka anatengeneza kazi sanifu. Yaani kwamba Mungu alikaa kwa ustadi mkubwa akakufinyanga akakutengeneza. Wengine wanajua okay, mne patre. Okay. Sio wewe sio bahati mbaya, mwambie mwenzio wewe sio bahati mbaya. Yaani Mungu alikaa akafikiria kuhusu wewe. He thought of you, akafikiria. Akasema namchukua fulani, nataka nimpeleke dukani. Okay, nami duniani. Akakaa akaplan, akaanza kukufinyanga, akatengeneza. Kuna wakati mwingine alibreak kwanza, akaenda kuvuta upepo, yani kwamba ili yani wewe umetoka si ndio? Kwani kuna mtu anavituko kama okay, tuendelee, haina shida. Wewe ni unique, special. Yaani hakuna mwingine wa kufanana na wewe, hakuna mwingine. Na ndio hapo shida inapokujaga, Bwana Yesu asifiwe. Especially walio kwenye ndoa mnapotaka kubadilishana. Najua saa ni bangi eh? Kwenye urafiki na uchumba ulichokuwa unawaza ni kitu kimoja, tunampataje? Sasa yeye ameshaingia ndani, unachowaza ni kitu kimoja, tunambadilishaje? Ukishindwa kwa jina la Yesu, tunaendelea. Huwezi mbadilisha, huyu ni kazi ya mikono ya nani? Ya Mungu. Kwamba Mungu alikaa akafanya kazi sanifu, akaplani, akaangalia. Unajua saa nyingine sikiliza, ukisoma kwenye Matendo ya Mitume 17 anasema Mungu ndo aliamua majira na mipaka ya watu. Kwa hiyo yeye ndo aliamua wewe uwe na umri ulionao sasa hivi na uwepo Tanzania. Angekupeleka Somalia ungetia akili. Hajakupeleka Somalia, hajakupeleka Iraki, hajakupeleka Syria, hajakupeleka Kuwait, amekuleta Bongo. Wala hajakupeleka Australia kwenye moto ambako nyumba zinaungua ovyo. Yaani jana nilikuwa naangalia taarifa habari ya Australia, nyumba zinaungua tangu mwezi wa 4 sasa. Zinateketea, wameshindwa kuzima moto. Alafu nikaangalia Bongo, yani akiunguagi kitu yani. Ha? Tena wakiunguza ni watu wameenda kuunguza na hiyo moto inashughulikiwa. Yaani kule wana vifaa, wana ndege, wana helikopta, wana magari, ngoma izimiki yani. Ha? Yaani fikiria jinsi watu wanavomisi nini matukio majanga, mpaka watu waamua kwa akili zao timamu waamua kwenda kujenga bondeni yani, kwenye mkondo wa maji yani. Jinsi ambao wamemisi matukio yani. Yaani umeletwa kwenye nchi ambayo ni poa yani. Eh? Kwa hiyo wewe una umri ulionao sio bahati mbaya, uko katika sehemu unayoishi sio bahati mbaya. Wewe ni kazi ya mikono ya Mungu. Sasa angalia, anasema uliumbwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, uliandaliwa kazi njema za kuzifanya. Lakini ameshasema mipango alionao ni mipango ya kufanya nini? Ya kukufanikisha, ni mipango ya kukustawisha, sio mipango ya kukuumiza. Kwa maneno mengine, alivyokuumba alikuumba wewe uwe na alama hapa duniani. Ngoja niwaambie wapendwa, kati ya kitu kilinifanyaga nikafight pombe na kumlilia Bwana Yesu anitoe kwenye tatizo la pombe ni hilo. Nilikuwa najiuliza hivi, kwa hiyo nakufa tu napita yani. Yaani ndo nimepita hapa duniani hata hawajui kama nilikuwepo yani. Yaani ndo napita tu hivyo, yani ndo naenda. Yani hata nikifa hata dunia hawajui kama nilikuwepo, yani ndo nimepita tu yani. Kweli kwa inanisumbua, nakaa jamaa wananunulia viroba vya konyagi na kunywa hapo na waangalia nasema hawa mazibu. Kwa hiyo hawa wanataka nife nipite tu kama wao yani. Na wao wamesharidhika kwamba ukienda baa ukanunua bia, ukachoma nyama, ukakuna tumbo, ukazungusha namna hii, ukaenda kwa kojoa zote, baadaye ukaenda nyumbani ukatupa yote chooni, ndo maisha. Really, kwa hiyo napita tu. Ama kuna kitu ambacho Mungu ameniandalia zaidi.
Na napenda kukuhakikishia kila mmoja wetu hapa, Mungu ana mipango mizuri, mipango ya kufanikisha, mipango ya kustawisha juu yako. Kwa sababu kuna kazi njema ambazo Mungu alishatangulia kuziandaa kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu ili wewe uzifanye. Sasa swali langu ni hili, je, umeshaenda kwake kumuuliza? Mara ngapi umeshaingia kwenye kasheshe, ukiangalia mbele unaona giza tupu, hutoki, huchomoki, alafu anaanza kuchomoa moja moja, hapa hapa hapa, ukija ugeuka nyuma umeshavuka. Mara ngapi? Ni moja, ni mbili, ni tatu, na ni nyingi, pamoja na kwamba ukumuuliza. Vipi ungemuuliza? Labda ungetoka haraka zaidi. Kitu ambacho kimekuchukua miaka 6 kutoka, labda ungetoka ndani ya mwezi mmoja. Ni wazo tu. Yeah? Ama mshirikishe Mungu, it works. Na ndio maana kati ya kitu ambacho nimeamua tunapoanza 2020 nitafundisheni namna ya kuishi na kutegemea ufalme wa Mungu, yani kama sina akili nzuri yani. Kwa sababu nimegundua tunabangaiza mno. Tunacheza kamari na maisha. Okay. Juzi naenda Arusha. Tuko kituoni tunasubiria basi. Kilele cha basi kikaisha. Haleluya. Sijui kwa nini sikupanda ndege. Kwa hiyo basi likaja kituoni. Niita nini Afrikana? Afrikana. Likaja rrrr, tukauliza la Arusha, akasema a. Ila Nairobi. Hao. Saa 12:30 wanapiga simu, anasema nyie ndo mnaenda Arusha, tuko Bunju. Kwa hiyo chukueni boda boda mje. Sasa Huruma Gadi anapandaje boda boda?
Wale wale
Wale wale yani wametuacha pale, alafu wamefika mbele wanasema kwamba tuko Bunju, John. Napandaje boda boda? Kwa hiyo nikapanda bajaji. Huwezi ita Uber, huwezi ita chochote. Maana unakimbizana sasa. Nilipoingia kwenye bajaji tukasema, Baba, katika jina la Yesu Kristo, lile basi aliendi Arusha bila kuingia ndani ya hilo basi. Naomba Roho Mtakatifu anyoshe, nilisema clutches, yani kwamba kamata ipin down isiondoke. Tumefika Bunju. Na wapigia simu wanasema tuko Bagamoyo. Wangapi wanajua si habari njema? Ibilisi anasema sasa ndio uliomba kitu kiko Bagamoyo. Wakasema sasa chukueni mje Bagamoyo. Nikamwambia nani aje Bagamoyo na nini? Chukua taxi, taxi hamna. Na okay, tukichukua taxi tunajua sasa tukifika Bagamoyo utatuambia uko Mkata. Kaka pale nimekasirika. Sasa kumbuka tumeshaachilia sentensi imetoka katika ulimwengu wa roho, katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo nimekasirika, nasema no way. Baadaye sasa wao ndo wanaanza kupiga simu. Sasa sikiliza. Nikapiga simu ofisini kwao. Nikasema wenyewe mnavuta bangi, mnavuta nini? Ninyi basi litukute, lituache. Alafu mnatupigia, mnatuhangaisha sasa hivi. Asante, lugha nzuri. Nikamwambia kitu gani? Sema ngoja basi. Baadaye wale wanasema njoo tu tunawasubiri, tuko mizani. Nikamwambia mizani ndo wapi? Mimi baba ya Bagamoyo sijapita siku nyingi. Na kwa hiyo hao wameshatoka Bagamoyo wameenda mizani, kwa wale wanafahamu ile njia. Nikamwambia nafanya, akasema basi chukueni basi lolote. Sasa basi zinaanza kuja pale. Design ya kina Nganga. Wangapi wanajua basi ngumu ngumu zile. Alafu zote ukiuliza zimejaa nyomi, wanasema tumejaa, tumejaa. Akasema yeye. Baadaye inakuja Kilimanjaro. Wakakubali. Kaa kwenye Kilimanjaro akasema hapa sishuki, naenda mpaka Arusha. Baadaye wale wana ofisini wanapiga wanasema wako tumewasimamisha. Kwa hiyo tukafika tukapanda. Tumekaa kwenye basi. Vizuri. Unajua? Masaa mawili na dakika 45. Alafu baadaye nikapata ufunuo. Unajua nilisimamisha hii basi, nimeingia sijairuhusu iondoke. Kwa hiyo inabidi niruhusu iondoke. Dakika 15 baadaye tukaondoka. Kondakta kila mara asema sijui leo kimetokea nini, sio kawaida. Nimekaa nitabasamu tu. Nataka kumpa ushuhuda, ndugu nikupe ushuhuda. Kwa hiyo point yangu ni nini? Kwamba Mungu ana mipango, Mungu ana plans. Je, unamshirikishaje?
Wangapi wananielewa ninachozungumza? Yaani ukifuata utaratibu wake, akili yangu ilikuwa inasema unasimamishaje basi? Mabasi au hayasimami. Haya yanakwenda. Wewe umekuwa nani? Wajifanya u nani wewe? Lakini unaenda kwa moyo. Na plans alizonazo Mungu ni pamoja na kwamba ufalme wa Mungu unafanya kazi kwa niaba yako. Sasa challenge yangu ni hii kwako unapoingia 2020. Ameshakwambia mipango alionayo juu yako ni mipango, sio mipango ya kukuumiza, ni mipango ya kukufanikisha. Je, unaweza ukawa na ujasiri wa kwenda mbele zake umwambie nataka download ya mipango? Neno moja kutoka kwa Mungu linakutoa hapo ulipo. Neno hili? Nilikuwa nasikiliza story ya mtumishi mmoja wanafanya kazi ya mafinance huko Marekani. Anasema mauzo yao yalikuwa ni kama dola milioni 4 kwa mwaka kwenye product fulani alikuwa anauza financial package. Anasema akaenda kwenye maombi, alafu muuliza Mungu nafanyaje? Nataka ni increase mauzo yangu yafike dola milioni 10. Akaeleza kitu very simple. Akamwambia boresha muda unaowarudia wateja wako kutafuta. Yaani kwa mteja akimtafuta leo harudishi simu, anaweza akarudisha wiki moja baadaye ama siku tatu baadaye. Mungu akamwambia no, hakikisha umefanya ndani ya siku hiyo hiyo. Wakarekebisha hiyo. Ilipofika mwisho wa mwaka mauzo yao yameenda zaidi ya milioni 11. Kwa hiyo vitu vingine ni very simple, kitu kidogo mno atakurekebisha. Sasa anaweza akwambia tu nahitaji dakika 15 na wewe kila siku. Kabla ya kulala nataka uombe kwa dakika 15. Ama ukiamka asubuhi kwa dakika 15. Nani ananielewa? Ama nimewacha? Yeah? Tunaelewana? Kwa hiyo mimi nataka nikuchallenge kabla huu mwaka hujaisha, nenda na Yeremia 29:11. Hasa kwenye tafsiri ya neno imekaa vizuri. Of course anasema Mungu najua una mipango ya kunistawisha. Kwa hiyo nimekuja nisikie, nimekuja nione, nipokee mipango ya kunifanikisha. Kwa sababu peke yangu siwezi. Sitaki kutegemea akili zangu tena, nataka nikutegemee kwa moyo wangu wote. Kwa hiyo nimekuja kuchukua mipango kwa ajili ya 2020. Atakustaajabisha na kuhakikishia. Unajua anakusubiria kwa kiu kiasi gani? Wengine hamjuagi tu. Si Mungu ana shauku ya kuongea na wewe na kushirikisha kiasi kwamba ukipita karibu na yeye anakuita. Wewe ulikuwa unakuja kwangu pamoja kwamba uko unapita zako wewe. Mbona kama hamtaki? Kwani hamjasoma story ya Musa kwenye Kutoka 3? Musa anachunga. Si ndio? Kichaka kinawaka moto. Si ndio? Musa akageuka akasema nitageuka nione. Yeye alipogeuka tu la Mungu akuacha. Ni Musa ana kiu ya kuongea naye. Kwa hiyo na wewe ana shauku ya kuongea mipango na wewe. Unasema sasa nitajua. Tena soma mstari mmoja wa mwisho. Twende Kutoka 33. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutoka 33 mstari wa 9. Anasema ikawa Musa alipoingia humo hemani, ile hema kukutania, ile nguzo ya wingu ikashuka ikasimama mlangoni pa ile hema, naye Bwana akasema na Musa. Nataka uone kitu hichi. Hema kukutania kwa lugha ya leo hii ungeweza kusema ni chumba chako cha maombi, sehemu ambayo unaingia kufanya maombi. Kwa hiyo anasema Musa alipoamua kuingia kwenye hema kukutania tu, nguzo ya wingu ikashuka, Bwana akasema. Kwa hiyo na wewe unapoamua kwamba nitaingia kwenye maombi, iwe ni nusu saa, iwe ni saa moja, iwe ni masaa mawili, iwe ni siku mbili, siku tatu, ukiingia tu Mungu naye yuko pale tayari kusema na wewe. Na chochote atakachokuambia fanya. Lolote atakalokuambia. Problem ya wapendwa wengi sana, tunaingia kwenye maombi, moja, hatutafuti maelekezo kutoka kwa Mungu. Mbili, wala hatujafanya maamuzi kwamba lolote atakaloniambia nitafanya. Na kama hujafanya maamuzi hawezi kusema na wewe. Unatakiwa umwambie kabla ufanye maamuzi kabla. Mungu, nakuja kwenye maombi, naingia hapa, niko tayari, lolote utakaloniambia nitafanya. Si anajua akikwambia alafu usipofanya unakuwa umewajibika zaidi. Wangapi najua nini?
Ndio maana saa nyingine hawaambii watu wengine haongei nao. Lakini lazima ufanye maamuzi. Lolote ambalo ataniambia nitafanya nini? Nitafanya. Mariamu aliwaambia wale wa huduma kwenye sherehe, lolote atakalowaambia fanyeni. Ukienda kwenye Mwanzo 41:55, wakati watu wa Misri wamemlilia Farao kwa ajili ya njaa, Farao anawaambia nendeni kwa Yusufu, lolote atakalowaambia fanyeni. Wangapi wananielewa? Si lazima na wewe uwe tayari kwa ajili ya hilo. Una story katika Luka 5, Petro na wenzake wamevua samaki usiku kucha wamekosa. Alafu Yesu anawaambia sogezeni, tupeni nyavu. Wanasema kwa neno lako. Walipata samaki wakupata? Kwa kama una struggle kwenye eneo lolote, eneo lolote linakusumbua, haiendi. Kwa nini usiende mbele zake ukamuuliza? Atakwambia. Lakini fanya maamuzi kabla kwamba lolote atakalo niambia nitafanya. Sasa challenge yangu ni hii. Mipango unayofanyia kazi, uliyofanyia kazi 2019 ilizaliwa kutoka kwake? Na kama ndio, unapanga vipi kuiboresha kwa maana ya kwenda kusikiliza kwake? Na kama ni hapana, una mpango gani kuhusu 2020? Wazo moja kutoka kwa Mungu linabadilisha maisha yako moja kwa moja. Lakini utalitekeleza kwa kutokea kwenye moyo, sio hapa. Mara nyingi atakachokuambia vinakinzana. Akili yako na hicho alichokuambia vitakinzana. Ama? I mean, imagine kama Musa amesema kuna bahari mbele, nyuma kuna Farao, alafu Mungu anawaambia waambie watu wasonge mbele, waende wapi? Na ashukuriwe Mungu kwamba alikuwa ni Musa. Musa akatii. Maana alikuwa ni Huruma Gadi amesema waambie watu wasonge mbele, na anawaambia kwani wewe huoni bahari? Siku zote atakachokuambia ki make sense. Okay, watu wana kiu, wanahitaji maji jangwani, anakwambia chukua fimbo, gonga huo mwamba, maji yatatoka. Jangwani kwenye mwamba. Unajua bora hata angesema chukua jembe fukua chini, maji yatatoka. Tumezoea maji yanatokaga chini. Lakini mwamba kwenye jangwa, wewe upige tu maji yatatoka. Kwanza kwa maana naupasua, natoboa. Nenda kasoma Biblia yako. Sehemu nyingine anawaambia Musa, sasa waambie wana wa Israeli hivi, watakula nyama sio siku moja tu, wala sio siku 5, wala sio siku 10. Watakula nyama mwezi mzima mpaka ziwatokee puani. Musa anaambia ngoja bwana mkubwa. Hawa watu umeona idadi yao? Hata tungechinja ng'ombe wote huwezi ukawalisha nyama kila siku. Musa hajaishia hapa, anasema hata ungechukua samaki wote baharini huwezi ukawalisha. Wewe umeona umati huu? Mungu anaambia ngoja sasa utaona kama mkono wa Bwana ni mfupi ama sio mfupi. Aliwapiga jamaa nyama Saturdays siku 30, unagonga nyama mpaka. Kwa hiyo atakachokuambia saa nyingine aki make sense ni kigumu, ni kigumu, ni kigumu. Utafanya maamuzi saa nyingine kila mtu anayekuzunguka na kuona wewe ni mpumbavu, wewe ni mwehu, huna hekima, lakini kama una uhakika umesikia hii mipango umeipokea kutoka kwa Mungu, stand with it. Swali ni moja tu, wewe umehakika kwamba umesikia. Unasema nitajuaje? Utajua tu. Kama kunguru waliweza wakasikia wakapeleka chapati na rosti kwa Elia, wewe ni zaidi ya kunguru. Unajua saa nyingine Bwana Yesu asifiwe. Tuache bangi jamani. Unajua watu wengine sasa tunakaa tunavuta bangi. Yaani kwenye akili yako unaona Mungu akitaka kuongea na wewe yani huwezi kusikia. Tunazungumzia kuhusu yani Mungu atake kuongea na Maliki hapa. Kwa hiyo eti Maliki hatasikia. Hiyo ni dini inawadanganya. Mungu akiongea na wewe my friend, kama ataamua kupiga tarumbeta, ataamua iwe ni kishindo cha maji, iwe ni tarumbeta zinalia, I don't care. Akiamua kuongea na wewe utajua ni Mungu ameongea. Swala ni moja tu. Nenda fanya maamuzi. Nitakwenda chumba changu cha siri na naamua kabla hajaongea lolote atakaloniambia nitafanya. Kwa hiyo unaingia sasa, nimekuja kuchukua plans. Nina changamoto katika eneo hili hapa. Najua mipango unayo. Kwa nini? Kwa sababu ulishaniandalia kazi njema kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu. Na kwa situation nilionayo hapa sioni ni kwa vipi nitatenda hizo kazi njema. Kwa hiyo nimekuja kuchukua plans. Niko tayari, lolote utakaloniambia nitalifanya.
Amen.
Kaa mbele zake atasema na wewe. Na akisema na wewe you will know, mtu asikudanganye, utajua. Mbona wewe umekuja kanisani leo na wakati ulikuwa hutaki? Mungu akisema na wewe utajua, usikubali tena kudanganya sijui najuaga watasema sijui still small voices sijui na big big voices sijui na kushoto. Listen, Mungu akiamua kuongea na wewe utajua tu. Story ya Elia na yule mwanamke mjane wa Sarepta. Si yule mama ukimuuliza atakuwa alikuwa amekaa akasema unajua nini? Unga umebakia wa mwisho. Ngoja tu nikaokote kuni nije nipike tule tufe na mwanangu. Unajua sio yeye, ilikuwa ni Mungu anaongea naye. Mmewahi kujiuliza kwa nini anaenda kwenye gate la mji, kwa nini hakwenda vichakani ndani? Ha? Mungu anasema nimeshamwagiza, nimeshamwamuru akulishe. Anafika anaambiwa nitengenezee mkate, anasema sina kitu, lakini bado akatengeneza. Ukishaenda kwake ukamuuliza mipango, akakuambia, akaidownload. Wakati mwingine anaipromosha ndani ya moyo wako. Unaweza usiikamate pale pale, anapromosha ndani ya moyo wako. Alafu utashangaa kila hatua unayochukua inaleta majibu.
Amen.
Nani ananielewa ninachozungumza? Utashangaa labda ngoja nimpigie simu fulani niongee naye, unapiga simu naongea na fulani, anaongea kitu ambacho ni ufumbuzi. Swala tu ni je, ulienda mbele zake? Na ulivyoenda ulikuwa uko tayari kupokea mipango ya kwake juu yako, sio mipango yako. Maana wengine ni mabingwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo nimekuja na mpango, naomba ubariki mpango huu. Mpango huu ndo wenyewe yani. Yaani mpango huu ni bomba kuliko wa kwako, naomba ubariki. Nenda pale mwambie nimekuja, najua una mipango mizuri, mipango ya kunifanikisha, mipango ya kunistawisha. Na nimekuja hapa kuchukua hiyo mipango. Na niko tayari kufanyia kazi chochote kile ambacho utakuwa umeniagiza. Alafu kaa, kama umeamua kukaa ni siku moja, umeamua kukaa ni siku mbili, ni siku tatu, kaa pale. Ukitoka pale amini, amini kwamba umepokea. Anasema kama umepungukiwa na hekima nafanya nini? Omba. Mungu akemei wala akaripii. Na ukiomba uombe kwa nini? Kwa imani. Maana mtu mwenye shaka, mwenye njia mbili, asema atapokea kitu kutoka kwa nani? Kwa hiyo ukitoka pale, toka ukijua kwamba ninayo. Hata kama sijasikia kitu, usijali kuhusu hiyo. Wewe toka ukijua kwamba ninayo. Kwa sababu gani? Hatua za mwenye haki zinaongozwa na nani? Kwa ghafla ukitoka pale, maamuzi unayofanya, sehemu unazokwenda, ni yeye ndo anakuongoza. Unaweza usione, baadaye kuja ukiangalia nyuma unasema, alo, yule alikuwa ni Bwana. Hata utakuja na plani zako za kijingajinga tu. Ha? Na umo wakati tumechapikaga. Mama naye akaja na plani zake, nikamsikiliza, nikamwangalia, nikamuuliza umelogwa. Si ukipigika sana unawaza vitu vya ajabu. Nikaambia kitu hapana, tunasimama na hili neno linatuvusha. Akiangalia haoni ni wapi na kwa nini. Hizo ndio salamu za Christmas. Mawazo ya Mungu juu yako ni bomba, ni ya amani, mapenzi yake ni mema juu yako, mipango alionayo ni mipango ya nini? Ya kukustawisha. Swali ni moja tu. Je, uko tayari kwenda kuchukua? Usikubali kuanza 2020 bila kwenda kuchukua kwake. Huyu Mungu ni mzuri mno. Plans zake amazing. Bwana.